Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Bon, tuko période ya campagne na période ya campagne, kila mtu anakuwa toujours na maneno yake, tuko na plan d'action yake pour que les électeurs bamcomprendre réellement huyu mtu anapenda nini, huyu mtu iko na malengo gani katika ile objectif yake ya kupenda akuwe élu. Tuko na maplan d'action zetu na plan d'action zetu ziko beaucoup visé sur le plan ya kutafuta kuinua na kusisimua sanaa yetu ya Fizi, na ingine aspect ya pili iko basé sur le plan yenye iko beaucoup plus administration, parce que hatuzitafuta kusisimua na kuinua kama sur le plan administratif vitu havyavipanga vizuri. Nataongelea kidogo ya parcours yenye nilifanya mu période ya campagne na toujours période ya campagne ngali nilifanya jitihada yangu yote, nikaonana na les jeunes leaders, honorable Misanga. Niliongea na Misanga toujours sur le plan pas seulement ya campagne, sur le plan toujours ya kutafuta kuinua na kusisimua sanaa yetu ya Fizi. Nikamprésenter malalamiko ya sanaa yetu, nikamuonesha kama kwa sasa hivi sanaa yetu iko chini, na yeye ni parmi mtu mwenye anaweza saidia de façon que plan yetu ya kuinua na kusisimua sanaa yetu ya Fizi ifikie malengo, parce que ni mtu déjà mwenye ashaka saidia bastars bakubwa pale Uvira, notamment Belami Muka na bangine. Nikasema non, il est grand temps na sie akuje atusaidie. Ndio nikamwambia ile doléance, akaniambia kama atakuwa anasaidia kadri na uwezo ile awards yenye nilimpatia comme doléance na ile macompétition tuliongea vingi tu, na ile compétition akasema atakuwa anajitolea pia kwena vifanya. Nikaonana usi na meya wa jiji huko malalamiko yenye ilikuwa posté na mamédias zetu za hapa Baraka, na ile malalamiko nilijuger que c'est très utile tu niende plaider ile auprès ya maire de la ville, parce que pale na jouer rôle sa vile ya député, mais je ne suis pas un député. Nikaenda auprès ya maire de la ville, malalamiko toujours ilikuwa ya kusema maire de la ville atusaidie kulingana na cadre na uwezo wake uko nafanyika ile maawards ma compétition hapa kwetu Baraka. Je comprends hiyo aspect yenye ko psychologique par rapport na besoin ya ba star, parce que ile awards compétition na wengine biko na avantage kubwa sana sana yenye hapo mbele na waza nitabigusia. Meya wa jiji na akapromettre kulingana na maresponsabilités zake kama atakuwa anafanya jitihada kusaidia sanaa yetu hapa kwetu Fizi. Mtu wa tatu mwenye nilionana naye alikuwa ni CB wa Culture des Arts na Sokoda. Hapo lingine watu beni kutana nabo toujours dans le cadre ya kuongea kusanaa yetu ya Fizi. Culture ya art ni bureau yenye honnêtement inakuwa nasumbua sana wa star dans le cadre ya kutafuta document yenye taba permettre bafanye le kazi yenye bako napenda bafanye. Kuko document za $50. Mie kwanza hapa niko exemple typique. Avant ya kufanyisha Fizi competition nilipa ile affaire ya $50, kitu kenye kiko quelque part kinaweza décevoir. Tuko chini sana kukote sana, et puis wakuu viongozi aone vile vyote, mais bana kuwa toujours décisive dans le cadre ya kutafuta tulipe taxe yenye iko juu. Donc ni kitu kenye normalement mkuu wote kiongozi anapaswa intervenir. Nikaongea naye dans le cadre ya kutafuta kufanya ma allègement fiscaux. Ma allègement fiscaux, c'est-à-dire kama kulikuwa ile nani pour que tupate ile permis tunalipa affaire ya $20, $30, tuko nazipata hata ku bei nafuu, hata mkadiri ya $10.
Ile naweza saidia wastaa wetu kulingana na management yetu ingali chini. Ile ni kitu kenye niliongea na CB wa Culture des Arts par téléphone ou par d'autres moyens de communication. Niliongea na honorable Msenyibwa appelé Janvier, jeune machachari, anafanya vitu yake pale vizuri pale Kinshasa. Nawaza parmi ba jeunes bana reconnaître ile kitu. Ni mtu mimi na admire sana na ni mtu mwenyewe niko na ile uhakika kama kesho au kesho yake, kulingana na conversation zetu, atasaidia kumakubwa zaidi kuhusu sanaa yetu ya hapa Fizi. Nilimuonesha toujours ma problèmes zetu konazo, donc problème zetu ziko liées na sanaa yetu ya Fizi, notamment toujours na kusia zaidi kadri ya kuinua na kusisimua. Nilimwambia awards, nikamwambia compétition na zingine aspect zenye nitagusia hapo mbele. Niliongea naye yeye vike ni jeune sasa, comme sie comme ni mtu mwenyewe aussi anakuwa na tendance ya kupenda muziki. Alisema nitajitolea kila mwaka nikuwe na toa ile kidogo pour que sanaa yetu ya Fizi toujours iendelee. Banafaa vile wote paske balipata mtu mwenye iko na ile capacité ya kubasogelea. Mtu kama un responsable, kama unaona ile capacité ya marelation, capacité ya kutafuta kusogelea wakuu viongozi, unakuwa toujours na mahitilafu fulani fulani, parce que sur l'aspect administration, président wa Baraka Flava anapaswa kuwa toujours na maappui ziko interne na maappui ziko externe. Kwangu, kulingana na ile capacité yangu ya raisonnement, kulingana na madéfis zenye ziko hapa, mimi naona benye biko bien placé kusaidia sanaa yetu ya hapa Fizi ni wa autorité yetu au niveau national, provincial, local, biko na ile jitihada au watajidonner pour que wasaidie sanaa yetu. Ça, ce sont les interventions zenye nilifanya. Haiko uniquement parce que kuko campagne, c'est parce que mie kwanza napenda sanaa yetu hapa Fizi nayo iendelee, itoke mu niveau yenye kwako quand même kukue changement, watu wa comprendre kama nono changement iko kusana. Ile ndio kitu kenye sie tunatakia. Aussi nikaongea na Excellence Jean-Jacques Elakano mwenye alikuwa élu député national hapa na actuellement iko vice gouverneur. Niliongea naye sur une question yenye iko purement administrative. Niligusia sana kuhusu ce qu'on appelle statut. Baraka Flava ina statut. Watu washaka tumika pisi ya 5 ans, mais ile statut haina, donc haikupata, donc ile chance ile statut kupatikana ikukua. Kuko wakubwa wenye bali bapo nyuma yangu benye balipataka uniquement permis, donc autorisation, na ile autorisation balipewaka ku mairie. Pour que wapate autorisation, mairie ilibaexige il faut banaenda Bibokoboko bacheze match, il faut baende cheza match pour que wapate hiyo permis. Mna comprendre hiyo dimension? Pour que mupate simple statut ou bien disons autorisation, wana obligé mwende mufanye mcheze match kule fasi kwenye kuko nani, kuko danger, fasi kwenye kuko insécurité, kuko précaire, wana exige mwende kule mcheze match pour que mkipata ile autorisation. Na autorisation, ile autorisation ni kitu kenye kiko local, hatuko reconnu sur niveau national, tuko international. Balipata ile kitu. Il est grand temps alors nifanye ile kazi ya kusema Baraka Flava ikuwe na statut yenye iko purement reconnu sur tous les plans, sur tous les niveaux. Je pense que muko ndani comprendre, niko ndani kusia ma plan d'action zangu. Nishagusia compétition awards, nishagusia aussi hii statut, ndio ma plan d'action hizo. Ziko mingi mais hatuwezi détailler zote hapa. Ma détails tuko nazifanya wakati ya campagne mu terrain, na zingine détails tutazifanya sasa tutafanya ce qu'on appelle débat contradictoire.
Avant ma élection. Kitu kikubwa zaidi kenye mimi personnellement niko déterminé kukifanya, napenda beaucoup plus wasanii wanikamate comme un député. Tunajua sisi wote rôle ya député. Rôle ya député, député anakuwa élu pour que apeleke malalamiko ya waraia ku niveau national. Mais napenda wanikamate aspect ya mie kama nakuwa élu président wa Baraka Flava, nikuwe naenda watetea, natetea sanaa ya Fizi auprès ya ba autorité yetu wenye biko mwa hii Kongo, tukome bengine benye biko nje. Batu mingi kwa nikamata comme un politicien. Je comprends sur quelle base bana nikamatia hiyo kitu. Banaona beaucoup plus niko lié au kuko ma relation mingi zene niko naendelea kutisser na zenye shaka tisser par rapport na ba politicien. Niko na essayer kuexpliquer hivi. Kukuwa karibu na ba politicien kuko ma avantage zenye tunapaswa tisser amo, notamment avantage ya kuwa napelekea kwanza ile malalamiko yetu na wanatusikia, ni avantage. Sai sana kuzingine mamingine ma grande ville sana iko na évoluer, c'est parce que parmi eux bashajua secret ya sana pour que évolue iko fasi gani. Sitawadanganya, niko na un ami Goma mwenye anakuwa nashiriki sana vitu vya music. Nikamwambia hivyo, mimi najua Goma saa hii sanaa ya pale ina évoluer, mwe mnafanyaje? Mnafanya nini pour que muévolue kutushinda sie bote huku? Akanambia, rafiki yangu, nitakubia siri moja, na hii ni kitu kenye sikuwa kina partager na n'importe qui. Nakwambia wewe parce que vous êtes un ami intime. Akaniambia kama sanaa yetu hapa inaévolue, c'est parce que kuko wa député na wengine wakuu viongozi wenye wanakuwa na intervenir pour que sanaa yetu ya Fizi, sanaa yetu plutôt ya Goma iendelee. Alors je me suis demandé kitu que pourquoi ile politique yenye kunafanyika kule pour que sanaa ya Goma au ingine fasi iendelee, pourquoi tusiilete hapa kwetu? Ha? Pourquoi tusilete hapa kwetu aussi bale wa autorité wetu konabo hapa basaidie aussi kuinua sana? Ile ni swali nilijiuliza, nikasema non, il faut nijifocaliser kwa ile point, na ndio maana napenda baniconsidérer sa vile député, banichagule sa vile député pour que ile malalamiko yabo nianze peleka auprès des autorités. Siko politicien, na réitérer hiyo kitu, siko politicien, niko mtu mwenye na comprendre les besoins na wapi napaswa pata solution.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.